Bwana Yesu asifiwe sana, mtakatifu wa Mungu. Karibu tujifunze somo zuri sana linalohusu kutoa zaka kamili. Wengi wanatoa zaka lakini hawatoi zaka kamili. Nitakufundisha na namna ambavyo Mungu alinifundisha kutoa zaka kamili. Haleluya. Basi tuombe. Bwana Yesu, asante, ninakushukuru, ninakuomba utuongoze katika somo hili ili tukafikie hatua ya kukutolea zaka kamili katika jina la Yesu Kristo, sawa sawa na neno lako. Baba, ninaomba utuongoze katika somo hili tukaelewe na kuyaishi yale yote uliyotuagiza katika jina la Yesu Kristo, amen. Sasa tukianzia kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 14, hapa ndipo tunamuona Ibrahim, baba wa imani Ibrahim. Yeye ndiyo mwanzilishi wa kutoa zaka, fungu la kumi. Ninaposema zaka ni fungu la kumi. Ninaposema fungu la kumi, pia kwenye Biblia imeandikwa kama sehemu ya kumi. Sehemu ya kumi, zaka, fungu la kumi ni kitu kile kile. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mwanzo sura ile ya 14 mstari wa 17, tukianza kusoma hapo, imeandikwa: Abraham aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abraham akampa fungu la kumi la vitu vyote. Abraham akampa fungu la kumi kuhani Melkizedeki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ni mwanzo tunaona Abraham anatoa fungu la kumi. Haleluya. Sasa tukiendelea katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati, fungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 12. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 12. Hapa tunaona hapa Abraham ametoa sehemu ya kumi kwa mfalme Melkizedeki. Lakini hapa tunaona sasa Mungu anatoa maelekezo kwa habari ya kutoa zaka na mahali ambapo Mungu amepachagua kutoa zaka. Si kila mahali unatakiwa wewe upeleke zaka. Haleluya. Maana wengine wanatoa zaka kwa mazoea. Zaka ni Mungu mwenyewe inatakiwa akupe maelekezo zaka yako upeleke wapi. Bwana Yesu asifiwe. Utanielewa vizuri sana, mtakatifu wa Mungu. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 12, tutaanzia ule mstari wa 5. Bwana Yesu asifiwe. Imeandikwa, lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote, apaweke jina lake, maana ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu hapo, nawe wende huko. Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na ya kondoo. Haleluya. Anasema hivi, lakini mahali atakapochagua Bwana, mahali atakapochagua Bwana, haleluya, atakapochagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote, apaweke jina lake, maana ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu hapo, pelekeni zaka zenu hapo. Kwa hiyo mahali unapopeleka zaka au unapopeleka sadaka zako ni mahali ambapo Mungu amepachagua. Mungu lazima apachague. Bwana Yesu asifiwe. Si kila mahali wewe unatakiwa upeleke zaka. Kwa nini ninasema hivi? Ninasema hivyo kwa sababu kuna kipindi nilikuwa napeleka zaka mahali ninapoabudu. Haleluya. Mahali ninapoabudu nilikuwa napeleka zaka. Ilifika hatua Mungu akaniambia usitoe zaka hapo, kwa maana mchungaji huyo Ameniasi mimi, amekwenda kinyume na sheria zangu, nikazuiliwa. Nilipozuiliwa ikabidi niombe, sasa Mungu umenizuia nisipeleke zaka, wapi sasa nipeleke zaka zangu? Mungu akanipa maelekezo mahali pa kupeleka zaka. Haleluya. Zaka ni sehemu ya 10 ya mapato yako wewe, ambayo ni kodi ya ufalme wa mbinguni. Haleluya. Zaka humpi mwanadamu, unampa Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa kwa maelekezo yake yeye, ndio maana aliniambia usipeleke zaka hapo. Haleluya. Na kwa nini? Kwa sababu kuna wakati nikawa napitia shida nyingi, mateso mengi, namwambia Mungu, mbona natoa zaka lakini matatizo haya yanaendelea kunipata? Akaniambia tatizo ni hiyo madhabahu unayopeleka zaka. Nikamwambia sasa nifanyaje? Akaniambia usipeleke zaka hapo. Nikamwambia Mungu, naomba unielekeze mahali pa kupeleka zaka. Ndipo akaniambia mahali pa kupeleka zaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mahali atakapopachagua, ni lazima madhabahu ile unayopeleka wewe zaka ichaguliwe na Bwana. Haleluya. Sasa ukisoma kile kitabu cha Malaki wengi tumeizoea. Malaki sura ile ya 3, fungua kitabu cha Malaki sura ile ya 3. Hapa kuna ameelezea kwa uwazi sana. Malaki sura ile ya 3 ukianzia mstari ule wa 8 mpaka wa 12 imeandikwa hivi: Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Na hapa ndipo nitakupa maono ya Mungu aliponifundisha mimi sasa kumtolea zaka kamili. Haleluya. Imeandikwa, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na zabihu, ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. 10 anasema leteni zaka kamili, leteni zaka kamili ghalani, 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 ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaendelea kusema, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Haleluya. Maana yake unapomwibia Mungu, unapoacha kutoa zaka kamili, wewe unahesabika ni mwizi. Wewe unahesabika katika ufalme wa mbinguni, wanakuhesabu wewe ni mwizi. Kuna wakati unaweza ukawa unaota kwamba unakimbizwa mwizi, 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 au unaambiwa wewe ni mwizi, umeiba. Unasema nimeiba kitu gani? Kumbe Mungu anakueleza kwa habari ya zaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa anasema leteni zaka kamili. Zaka lazima iwe kamili. Isipokuwa kamili, hiyo sio zaka. Ili iwe zaka inatakiwa iwe kamili. Sasa wengi leo hawaleti zaka kamili ghalani mwa Bwana. Na zaka inapelekwa wapi? Zaka inapelekwa mahali ambapo Bwana amepachagua, kanisani, kwenye madhabahu. Maana wengine wanasema zaka inatakiwa unampa hata mtoto yatima, unampelekea mjane. Hapana, zaka haipelekwi kwa wajane, zaka haipelekwi kwa watoto yatima, zaka inaletwa kanisani, madhabahuni. Haleluya. Kanisani. Sasa hapo ndipo Mungu atatoa maelekezo, zaka hiyo ikatumike wapi au iende wapi. Bwana Yesu asifiwe. Ila zaka inatakiwa iletwe madhabahuni kwa mujibu wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anaposema leteni zaka kamili, zaka ni sehemu ya mapato yako, ni sehemu ya 10 ya mapato yako. Mfano umepata 10,000, zaka yake ni shilingi 1,000. Umepata 100,000, zaka yake ni shilingi 10,000. Umepata 1,000, zaka yake ni shilingi 100. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa anaposema leteni zaka kamili ghalani mwa Bwana. Sasa hapa ili neno lilikuja kutimia kwangu. Nataka nikupe maono. Kuna kipindi Nilikuwa natoa zaka kanisani, sasa ilifika hatua nikajisahau, nimepata fedha nikatumia, nikashindwa kutoa zaka. Nikatumia, baada ya sasa kuja kushtuka hela imebaki kidogo. Nikasema sasa hela imebaki kidogo, inatakiwa nitoe zaka, nitafanyaje? Nikasema hapana. Hapa sasa cha msingi ngoja nitatoa mwezi ujao. Nikawa nimepanga kutumia ile fedha. Usiku wake ilikuwa ni Jumamosi, Ijumaa kuamkia Jumamosi. Usiku mke wangu akaamka akawa analia sana, analia kweli kweli. Mimi nikawa nambembeleza, namwambia tatizo nini, mbona unalia? Hawezi kuzungumza, analia sana. Sasa nikaona huyu mtu kama vile hayuko sawa, nikaanza kumbembeleza pale. Baadaye nikamwambia tulia kwanza, tulia kwanza. Akatulia, niambie. Anasema nimeota ndoto mbaya sana. Na mimi sikumwambia ndoto mbaya sana. Nikamwambia ndoto gani? Anasema nimeona nipo kazini. Anapelekwa sasa kazini. Haleluya. Anasema nimeona nipo kazini. Pale kazini kuna hospitali. Pale hospitalini nikaona wamejaa watu wengi sana. Wanasema kuna wezi, wamekamatwa wezi, wezi, wezi. Nikasema hao wezi wakina nani? Nikasema ngoja niende nikawaone hao wezi. Anasogea pale hospitalini, anawaona kuna watu wawili wamelala chini wanatapatapa. Anasema mmoja akaniona mimi, alafu sasa nimepigwa risasi za tumbo. Sasa watu walikuwa wanasema majambazi, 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 majambazi. Akasema hapana, hawa sio majambazi. Anasema kwa pembeni kulikuwa kuna askari wamevaa nguo nyeupe, wamebeba na silaha. Wale askari wakawa wanamwambia huyu ni mwizi, jambazi. Akasema hapana, mume wangu mimi sio jambazi, huyu ni mume wangu. Anasema nilikuwa natoa damu mdomoni, nimepigwa risasi za tumboni. Akawa analia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kipindi ananiambia mimi kwamba wanasema huyu ni mwizi, haleluya, mimi nikaelewa, kwa sababu neno la Mungu linasema leteni zaka kamili, ninyi mnamuibia Bwana. Haleluya. Nikagundua kabisa kwamba hapa anaongelea kwa habari ya ile zaka ambayo mimi sijatoa. Hapa maana yake mimi nikapewa sasa kuelewa kwa nini nilikuwa na mimi nimepigwa risasi za tumboni. Anasema nilikuwa natapatapa nataka kufa, kwa sababu nililisamini tumbo, kwa maana sasa hii pesa nikienda kutoa zaka itakuwaje? Tutakula nini na familia? Kwa hiyo ndipo nikaonyeshwa nimepigwa lile risasi za tumbo. Aliponiambia tu mimi nikaelewa tatizo lipo kwenye fungu la 10 ambalo inatakiwa nipeleke, na mimi nikawa nimeazimia huku ndani kwamba nitapelekaje, na wakati pesa yenyewe imebaki sasa hela kidogo, nikipeleka maana sina hela ya kula kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapo Mungu anaposema kwamba je, mwanadamu atamuibia Mungu, lakini ninyi mnaniibia mimi. Unaposhindwa kutoa zaka kamili, wewe unaonekana katika ulimwengu wa roho ni mwizi. Kwa hiyo mimi nilihukumiwa kwa sababu nilikuwa mwizi wa zaka. Haleluya. Sasa aliponiambia hivyo, ikabidi ile Jumamosi nichukue tu ile hela. Jumapili nilipoenda kanisani nikapeleka. Sielewi sasa nitakula nini na familia, lakini nikakusanya hela yote ambayo nilikuwa natakiwa nitoe zaka, nikapeleka. Nikamwambia Bwana Yesu, nimekuja kuleta zaka, ninaomba unisamehe. Nikapeleka. Mtakatifu wa Mungu, Mungu alinifungulia milango. Mawazo yangu nilikuwa nawaza nitakula nini nikipeleka hii zaka. Usiwaze kwa mawazo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anasema leteni zaka kamili. Wengi hawatoi zaka kamili. Mungu sasa akanifundisha namna ya kumtolea zaka kamili. Haleluya. Sasa nimesema zaka ni sehemu ya kipato chako, kile unachokipata. Haleluya. Mimi Mungu aliniambia kabisa na alinifundisha kwamba niweke mfuko, mkoba maalum. Kwa hiyo nimeweka mkoba. Ule mkoba nikipata 500, maanake najua hapa nadaiwa 50, kodi ya ufalme wa mbinguni, na kwenda kuweka. Nikipata 2000, nimeenda kazini, mtu ameninunulia kule supu, bwana utakunywa supu, Aya, amenipa 2000, akinikabidhi ile 2000, maanake nina uhiari wa kumwambia bwana, hiyo supu basi nitakunywa baadaye au irudishe. Amenikabidhi, maanake ile hela nina amri nayo. Haleluya. Maanake pale nadaiwa shilingi 200 katika ile 2000. Haleluya. Nimekwenda dukani na 1000, nimenunua bidhaa ya shilingi 800.
Inatakiwa bidhaa ya shilingi 900, inatakiwa nirudishiwe 100. Mwenye duka hana 100, akanirudishia 200, maana yake ameniongezea shilingi 100. Ile shilingi 100 niliongezewa natakiwa nitoe zaka. Kwa hiyo Mungu akanifundisha kila ninachokipata niwe makini sana. Haleluya. Basi nikawa najitahidi kila ninachokipata, nikirudi nyumbani huwa naweka kwenye nini? Kwenye mkoba. Naweka kwenye mkoba. Kila ninachokipata sehemu yake ya 10 naweka kwenye mkoba. Jumapili naikusanya ile zaka naenda nayo kanisani. Sasa nikawa naongeza, maana najua kabisa kwamba Bwana, yawezekana nimesahau. Haleluya. Yawezekana nimesahau. Kwa hiyo nilikuwa sasa naongeza. Inatakiwa nipeleke zaka labda shilingi 10,000, huwa naongeza naweka 12,000. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa baada sasa ya kusimama hivyo, nikawa naona sasa kweli kuna baraka naanza kuziona. Kuna vitu Mungu anafungua kwenye maisha yangu. Fahamu zangu zikawa zinafunguka, baraka nyingi zikawa zinafunguka. Nikaja nikaelewa kumbe mwanzoni nilikuwa sitoi zaka kamili. Haleluya. Sasa wengi pesa ndogo ndogo hizi huwa wanazidharau. Mtu anakuja anakuambia bwana, anakupa shilingi 500, anakupa shilingi 1000, anakupa shilingi 2000, unaidharau. Wengi wanajua zaka ni ile mshahara wake tu ndio anautolea sehemu ya 10. Hapana, sio mshahara tu. Chochote cha kwako ulichopewa na Mungu unatakiwa utoe zaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nizungumze na wewe ambaye uko mbali, halafu Mungu anakusemesha kwa habari ya kutoa zaka. Haleluya. Uko mbali, Mungu anakusemesha kwa habari ya kutoa zaka. Haleluya. Fungua kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 14. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 14. Haleluya. Tutaanza kusoma mstari ule wa 22. Mstari wa 22 mpaka 29 pale. Imeandikwa hivi: usiache kutoa zaka ya fungu la 10. Mungu anasema usiache kutoa zaka ya fungu la 10. Usiache kutoa zaka ya fungu la 10 katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka, nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapochagua apakalishe jina lake, zaka ya nafaka zako na divai yako na mafuta yako na wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe na ya kondoo, ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima. 24. Anasema na njia ikiwa ndefu mno, nawe usiweze kuzichukua, kwa kuwa mahali ni mbali nawe mno, atakapochagua Bwana Mungu wako apakalishe jina lake, hapo atakapokubarikia Bwana Mungu wako, ndipo uzibadili ziwe fedha na kufunga zile fedha uende nazo mkononi mwako hata mahali atakapochagua Bwana Mungu wako. Haleluya. Unaona mahali ambapo sasa Bwana amepachagua. Sasa umevuna nafaka zako, kwa sababu kama umevuna magunia 10 ya mahindi, zaka ni gunia moja. Sasa kama unashindwa kubeba hivyo vitu, maana yake ulivigeuze viwe fedha, thamani ya fedha yake. Sasa kama mahali ni mbali, wewe huwezi kwenda ukabeba hayo mahindi, vigeuze viwe katika thamani ya fedha, upeleke mahali alipopachagua Bwana Mungu wako. Siku zote uliza sana mahali sahihi Mungu alipokusudia wewe upeleke zaka au sehemu ya 10. Wengi huwa hawaulizi, huwa wanatoa tu zaka. Mwisho wa siku anakuta matatizo ni mengi, shida ni nyingi, unaanza kumlaumu Bwana, mbona umeahidi utatumwagia baraka, sioni baraka. Nisikilize mwana wa Mungu, si kila madhabahu unatakiwa wewe upeleke zaka, kwa sababu madhabahu zingine tayari zina maagano na ufalme wa giza. Unapopeleka zaka yako pale, maana yake unajiconnect na ile madhabahu, maana yake tayari wewe sasa zaka yako ile haiwezi, hujampa Mungu, umeipeleka kwenye madhabahu ya giza. Haleluya! Kwa hiyo unatakiwa ujue zaka yako Mungu anataka upeleke Wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wengi wanasema zaka ilikuwa ni sheria Agano la Kale. Tunaona hapa anasema usiache kutoa zaka. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu naye anakuja kutuelekeza vile vile. Ukisoma kitabu kile cha Luka, fungua kitabu kile cha Luka, fungua kitabu kile cha Luka sura ile ya 11. Kitabu cha Luka, tuanzie kwanza hapo kitabu cha Mathayo sura ile ya 22. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 23. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 23. Tuone ule mstari wa 23. Imeandikwa, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiyaache. Hawa Mafarisayo wao walikuwa wameshika sana kutoa zaka, lakini walikuwa ni watu ambao wanakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, ila wenyewe wameshikilia sana kutoa zaka. Sasa Mungu akawa anasema mnatoa zaka za mnanaa, za jira, sijui za nini, lakini mmeacha mambo ya adili. Mnapaswa kuyafanya hayo bila kuyaacha hayo ya pili. Sasa leo kuna mafundisho mengi ya kuzimu yamekuja, wanasema kwamba hautakiwi kutoa zaka kwa sababu zaka ilikuwa ni sheria. Mwana wa Mungu, hayo ni mafundisho ya joka. Hayo ni mafundisho ya joka. Ukisoma kitabu cha Luka, twende hapo uone pia Luka. Luka sura ile ya 11. Luka sura ile ya 11. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua kitabu cha Luka sura ile ya 11 mstari wa 42. Uone anasema, lakini ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa mwatoa zaka za mnanaa na mchicha na kila mboga, na huku mwaacha mambo ya adili na upendo wa Mungu. Iliwapasa kuyafanya hayo ya kwanza bila kuyaacha hayo ya pili. Unaona, ilipasa kuyafanya hayo ya kwanza bila kuyaacha hayo ya pili. Ya pili maana yake ni kutoa zaka. Lakini Mafarisayo wao walikuwa wanatoa zaka lakini wameacha upendo wa Mungu, wameacha kumpenda Mungu, wanatenda mambo mengine yasiyofaa, lakini walikuwa wameshikilia zaka. Sasa Mungu alikuwa anawaeleza kwamba wanapaswa kuyaishi mapenzi ya Mungu bila kuacha kutoa zaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo zaka Mungu ametueleza tutoe mpaka Agano Jipya. Sasa mafundisho hayo unayoyasikia wewe kwamba hautakiwi kutoa zaka ni sheria, hapana. Hapana. Hilo ni agizo la Mungu. Na wengi ambao hawatoi zaka, kuna hukumu mbinguni. Huwezi ukaingia kama wewe hutoi zaka, huwezi kuingia mbinguni. Haleluya. Sasa tuangalie kitabu kile cha Waebrania, kitabu kile cha Waebrania, kitabu kile cha Waebrania, Waebrania sura ile ya 7 mstari ule wa 9 imeandikwa hivi. Haleluya. Waebrania sura ya 7 mstari wa 9. Tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahimu hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10. Kabila la Lawi lilipewa jukumu la kupokea sehemu ya 10 na wenyewe walitakiwa kutoa sehemu ya 10. Sasa leo kuna wachungaji hawatoi sehemu ya 10. Haleluya. Hakuna mchungaji ambaye hatakiwi kutoa sehemu ya 10. Wote wanatakiwa kutoa sehemu ya 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama mchungaji hutoi sehemu ya 10, unazuia baraka za wengine kwa sababu wewe umekaa kama lango. Kwa hiyo zaka, kila mtu anatakiwa kutoa zaka kamili. Unaweka zaka yako kwenye mkoba wako, unaweka zaka yako kwenye mkoba wako. Jumapili unaikusanya, unaiweka kwenye bahasha, unakwenda. Sasa kuna ule utaratibu wa kutoa zaka kwenye, unaweka kwenye bahasha, unaandika kiasi cha zaka unayotoa. Huo sio utaratibu wa Mungu kwamba unaandika Kuna ule utaratibu unapewa risiti, ukitoa zaka unapewa risiti. Huo sio utaratibu wa Mungu. Haleluya. Au unaambiwa uandike, maanake wanajua kwamba aliyetoa zaka hii ni nani. Kwenye bahasha ile unaweka jina lako. Huo sio utaratibu wa Mungu, kuandika jina kwenye ile bahasha ya zaka sio utaratibu wa Mungu. Haleluya. Zaka inatakiwa unapopeleka zaka ni wewe unampelekea Mungu, ni siri ya wewe na Mungu. Sio mchungaji wako aanze kujua kwamba hey, fulani leo ametoa 500,000 atakuwa na milioni 5. Hapana, sio utaratibu wa Mungu wa kuandika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna wale wanasema kwamba sasa mchungaji, mimi niko mbali, nataka nitume zaka yangu. Haleluya. Inakuwaje? Kwamba zaka yako unajua umeweka imefika 10,000. Unapoituma ile zaka, tuma na fedha ya kutolea. Haleluya. Tuma na fedha ya kutolea ili ile 10,000 inapokwenda kutolewa ikatolewe 10,000 kamili. Haleluya. Maana yake hiyo itakuwa zaka yako kamili. Lakini zaka yako ni 10,000, unatuma 10,000, ikija kutolewa inakatwa shilingi 2,000, inabaki 9,000 au inabaki 8,000. Hiyo bado sio zaka kamili, mpendwa. Tuma na ya kutolea unapotuma kwa mchungaji wako au kwenye madhabahu ambayo Mungu amekuchagulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, ninaamini umenielewa vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi niombe kwa ajili yako. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mtakatifu huyu. Asante kwa neno lako la uzima ambalo Bwana amelisikia, naye amejua namna ya kutoa zaka kamili. Katika jina la Yesu Kristo, ninaomba umsaidie, umuongoze madhabahu sahihi ambayo Mungu wetu umezichagua hizo madhabahu kwa ajili ya kupeleka zaka zao. Ninaomba Bwana katika jina la Yesu Kristo, sifa, heshima na utukufu unastahili wewe. Ninaliinua jina lako na kukutukuza wewe katika jina la Yesu Kristo. Amen.